Nasema hivi, maneno ya maziwa, ndiyo maziwa ni juu, lakini pia tunaangalia hali ya anga. Saa hizi hakuna mvua, so hakuna venye tuna expect maziwa irudi chini na hakuna mvua, hakuna malisho mzuri yenye ng'ombe wengi wanaweza pata wakule ndio maziwa iproduciwe mingi. So saa hii hata sisi watu wa serikali hatu expect maziwa irudi chini, hapana. Juu hii serikali ni U.D.A na Ruto ni rais. Juu
We, oi.
sasa unataka niseme nani rais na Ruto ndio rais?
Ah, ah.
Wewe unataka nikuite wewe rais? Haiwezekani.
Ah, ah.
Matiang'i wacha ashikwe ni shauri yake. Ya maziwa lazima tuvumilie, lakini hivi karibuni tunajua Uhuru atakuja kurudisha maziwa chini. Tena kitu kingine tunaomba hao wenye maziwa, ni vibaya sana ununue maziwa kwa mwananchi wa kawaida at a very low price, lakini wewe unauza maziwa kwa bei juu. So kwanza hasa kujali yule mwenye anakupei maziwa, mumununulie hiyo maziwa kwa bei mzuri, ndio sababu wewe ukienda kuuza kwa bei juu, yeye pia anapata nafasi, anapata faida. Kitu ingine, mayai mimi siongelei. Kitu ingine, mayai ni biashara ya Ruto na alianza kitambo. Maziwa imeanza hivi juzi. Maziwa zimeanza hivi jana tu. Mayai tulianza kitambo. Yes. Baada ya pili, uliona ofisi za U.D.A zilifunguliwa pale Kisumu officially, na si tafadhali officially. So hii ni warning kwenu kuwa huko tunaingia mzima mzima, mupende msipende, Nyanza tunaingia mzima mzima. Sisi hatubabaishwi. Tulikuwa ukirusha kuja hapa, kuja hapa unirushe. Hii ni siasa bwana, hii tuko siasa hapa. Wengine sio wanataka aje. Ndio nimalize. Kitu kingine musikie, tukitoka Kisumu tunaenda Homa Bay, tunaenda kufungua ofisi Homa Bay. Tukitoka Homa Bay tunaenda Migori, tunamalizia Kisii na Nyamira. Na mimi wacha niwaambie leo na niwaambie for free, hivi karibuni mtashangaa, mtajua kuwa Nyanza itakuwa yellow.
Kuna maua baraji baraji. Kisii Kisii.
Mupende msipende, Nyanza William Ruto atabadilisha, itakuwa yellow.
Wagi wacha wacha.
Na niwaambie hivi, saa hii tuko na mpango wa 2027. Sasa mkiona hizi vitu tunafanya, hii ni mpango ya 2027. My friend, wacha niwakumbushe hivi, Ruto ni rais 2027 and 2032. Whether you like it or not, Ruto is the president.
Ah, time inaisha bwana.
Nimebakisha dakika 5.
Toka. Toka.
Kitu ingine ni hii. Sawa. Kitu ingine ni hii.
Unachonga
Hii serikali Ruto amechukua juzi, ameichukua kwa shida sana.
kumbe ni mtu ametoka miwa kwa wheelbarrow.
Sasa nyinyi msione eti Ruto ndiye amefanya maisha imekuwa juu. Kuna watu walikuwa kwa serikali, waliingia kwa serikali, wakavuruga serikali, wakaiba serikali, ndio mnaona hii maisha iko hivi vibaya jameni. Ruto hakuwa anatengeneza Kenya. Hakuna mtu mwingine atatengeneza Kenya kama si William Ruto.
Wakiua watu wangapi? Ruto wapi Yegon? Wapi Yegon?
Nimebakisha 30 minutes, naongea 30 minutes.
Wapi Yegon?
Mwisho kabisa. Mwisho. Unajua msiponyamaza sitamaliza. Ngoja niwakumbushe na musikie kutoka hapa bunge la Jacaranda. Sisi U.D.A tuko imara, Tuko nyuma ya William Ruto, hakuna mtu mwingine tutasupport. Tunasupport William Ruto, hakuna mtu mwingine tunasupport.
Toka hapa we, one minute finish.
Ruto is the president whether you like it or not.
Oya, toka. Haya, patiana vitu zetu.
Muende wapi? Muende mtoni, Ruto ni rais.
Toka.
Hatupangaiki. Asante.
Wewe ni msaliti, wewe ni msaliti.